وصحبه ومن والاه ومن طلب علما يقربه إلى مولاه، أما بعد. Ndugu watukufu tuliohudhuria katika darsa hii hapa, katika aya za leo Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba mwanadamu akiwa mtume, akiwa raia kawaida, mitihani kaumbiwa, na kila anapozidi utukufu na mitihani inakuwa mikubwa, kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam, shaddu nnasa ikhtibaran al-anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani mikubwa kwanza ni mitume, kisha nakuja wema, kisha mfano kama sisi. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salamu ambaye tunasoma kisa chake hapa, baada ya kupewa utume akaambiwa aende kwa Firauni amlinganie. Akatoa dalili zake kwa haraka haraka, tukisema kutokana na muda kwamba yeye ni mtume. Na hapa napenda kuwajulisha ndugu zangu Waislamu kwamba kuna tofauti ya miujiza na karama. Mtume yoyote anakuwa na miujiza, ama karama anakuwa nazo Muislamu mtu mwema kama walivyokuwa masahaba, lakini mitume alikuwa na miujiza. Nabii Musa miujiza wake wa kwanza ile fimbo ambayo inageuka nyoka mkubwa sana, joka inageuka. Pili, alikuwa akitia mkono wake katika kanzu, akitoa unameta, una nuru kuliko chochote. Sasa baada ya kwenda na kujieleza, taban Firauni alikataa. Wote mnajua kisa, mshakisikia, lakini kurudisha zile fikra. Unaona, kwamba wewe ni mtoto, alam nurabbika fina walida walabitha fina min umrika sinin, umekaa miaka chungu nzima hapa, leo unakuja na utume. Alipomuonesha akamwambia, haya basi lete, kama wewe kweli mtume, lete muujiza wake, muujiza wako. Akatoa fimbo ikageuka joka kubwa, wakakimbia wale katika baraza la mawaziri, hakubakia mtu. Basi mkamate. Aliposhika hivi karibu ya kumkamata, inarudi fimbo ya kawaida. Akawauliza mawaziri wake, huyu mtu tumfanye nini? Ndipo wakamwambia wale, bwana, huyu ni mchawi mkubwa sana, walete wachawi kuliko yeye, wako katika miji yote. Alivyoandikiwa wale wachawi kutoka na miji yote tofauti, wakasema, je, a inna lana ajran in kunna nahnu alghalibin, tutalipwa sisi kama tutashinda? Firauni akasema naam. Na hapo lazima nikuelezeni tena Firauni ni nani. Firauni ni jina la kila mtawala alitawala zamani Misri, kila mtawala, labda miaka hii ya karibuni, lakini ilikuwa kila mtawala. Mpaka leo ukienda Misri katika yale mapiramid utakuta wamepangwa wale walokaushwa kwa simu, unaambiwa haulai faraina, hawa walikuwa wafalme. Sasa kuna Firauni wa Musa, kuna Firauni wa nani wa nani, lakini hapa tunamzungumzia ni Firauni wa Musa. Kwa hivyo hapo ndio tunapoondokea leo kwamba ametaka dalili na yeye anataka kuoneshwa. Akasema haya, qala maw'idukum yawma zina wa yanahshara an-nasu duha, situ ya kukutana tuoneshane wewe Mtume Musa na sisi siku gani? Nabii Musa akasema yeye siku ya sikukuu. Hii yauma zina hapa ni siku ya sikukuu, ile siku ya sikukuu kubwa katika nchi ile, na watu wote wakusanywa asubuhi saa 4 kama sehemu kubwa kama jangwani. Ndio hapo aliposema an yuhshara an-nasu ruha. Baada ya hapo, fatawalla Firaunu fajamaa kaidahu thumma ata. Kwa hivyo baada ya hapo Firauni alikusanya watu wake, kisha wakaondoka, wakakaa pembeni kujadili. Na wanasema hapa walikuwa watu wale wachawi 70.
Walikuwa wachawi 70. Fatawalla Firauna fajamaa kaidahu, kama alikusanya wale watu wake kisha akaondoka kwenda kujiuliza, walikuwa wachawi 70. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, Nabii Musa aliwaambia mna nini nyinyi, msizue uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayushitakum bi'adhab, atakuangamizeni kwa adhab. Fayushitakum bi'adhab. Watanazau amrahum bainahum wasarru najwa. Kwa hivyo baada ya hapo wakagombana wenyewe kwa wenyewe baada ya kukaa pembeni, ndio hiyo tanazau amrahum, wakagombana wenyewe kwa wenyewe, wasaru najwa, wakaa pembeni wanateta. Qalu, wakasema inna hadhani la sahiran, hawa ni wachawi wawili, yani Nabii Musa na mdogo wake Harun. Yuridani an yukhrijakum min ardhikum, wanataka kukutoweni katika nchi yenu ya Misri. Bisihrihima, kwa uchawi wao. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, na baadaye wakuondoweni katika njia yenu ambayo ina thamani na mnaheshimika. Fajamau kaidakum thumma atu saffa faajmiu kaidakum. Mtume Musa kaambia, kaeni pembeni, mjikusanye nguvu zenu, kisha mje kwa pamoja. Waqad aflaha alyawma man ista'la. Maneno haya alisema Firaun, kaeni, jipangeni safu moja, kwa sababu mkiingia katika ule uwanja sio mmoja mmoja, wale watu wachawi 70 wote ingieni kwa pamoja, watu wastuke. Waqad aflaha alyawma man ista'la, hakika amefaulu leo yule atakayeshinda. Wanasema atakuwa amefaulu aliyoshinda. Kwa nini? Kwa sababu Firauni kasema mkishinda nitakupeni kila mnachotaka katika dunia hii, ndio maana yake. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu awwalul mulqa wa imma an nakuna awwala man alqa. Wale wachawi walimwambia Nabii Musa, tuanze sisi kutupa vitu vyetu au utaanza wewe? Na kila mchawi kati yao wale palikuwa na fimbo ndogo na ana kamba. Sasa tuanze, maanake kama jukwaa, mnajua jukwaa lile wakati watu wanapigana ngumi kina Tyson ile, watu wanajaa katikati. Sasa utaanza wewe, tuanze sisi. Nabii Musa akaanza, bada alqu, anzeni nyinyi. Fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayilu ilayhi min sihrihim idha alfujaiya, maanake ukitahamaki zile fimbo zao na kamba zao zimegeuka, ndio hii khayali. Idha hibaluhum, fimbo zao nani, kamba zao na fimbo zao, yukhayilu ilayhim min sihrihim, zimegeuka kutokana na nini? Waswahili wanasema zimegeuka kuwa kiini macho. Anarusha fimbo anageuka nyoka, anarusha kamba inageuka nyoka. Sasa ile inaitwa khayali. Unaona ni hapa sangine watu wanafanya kama mtu anamchinja anakawa vipande viwili, lakini hakika hajamchinja. Ile inaitwa kiini macho Waswahili, ndio hii khayali. Khayali ni kiini macho. Umeona hapa siku moja Diamond Jubilee alikuwa anafanya, anachomwa mtu hapa, mshale unamtokea huko, alafu anatembea, wanayaroga macho, ndio maana khayali. Sio kwamba ni kweli, la, khayali. Kwa hivyo pale wanayabadilisha macho bisihirihim, kwa macho, kwa na uchawi wao, annaha tasa, kwamba wale nyoka kama wanakwenda. Anasema Ibn Jariri Tabari, katika lile jukwaa, baada ya uchawi wale kutupa vile fimbo zao na kamba, walionekana nyoka 200,000.
Wanapandana pandana. Sasa hii faujasa fi nafsihi khifatan Musa, imempa manake katika nafsi yake Nabii Musa woga, umezuka woga. Kwa sababu gani? Yeye ni binadamu. Hata ile siku ambayo alivyoambiwa kwamba wewe ni mtume na tunakupa muujiza wako, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi kwako una nini? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami. Kamwambia Mungu, hii fimbo nachungia mbuzi na nafanyia mambo yangu mengine. Akamwambia itupe. Akaitupa, kageuka joka kubwa, alikimbia. Kwa sababu ile nini, binadamu nafsi yake, nafsul basharia, alikimbia. Akamwambia ichukue wala usiogope. Alipochukua ikarudi kama kawaida. Sasa ndo hapa nyoka mmoja tu nyumbani kwako anza kutoa jasho. Hawa Ibn Jarir Tabari anasema walikuwa 200,000 wale nyoka, na wanapandana pandana, wanamjia huku huku huku. Ndio Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia, qulna la takhaf innaka antal a'la. Tumekulna, tumesema kwa maana Mungu mmoja, lakini hii tafdhil, ubora. Tumesema usiogope, wewe ndio utakaishinda, innaka antal a'la. Na aya hii vile vile hata wewe ikikupata shida nyumbani kwako, ukisoma hii au ukimsomea mtu, basi inaondoka ile shida. La takhafu innaka antal a'la. Sasa hii inatukumbusha vile vile katika mitihani, Nabii Ibrahim vile vile alitoswa katika ule moto. Na ule moto ulikuwaje? Waliambiwa watu wa mji mzima, kama vile Ilala nzima, kila mtu alete kuni mbili. Zikakusanyika kuni zaidi ya 300,000. Namna ya kuweza kumtosa katika ule moto, wakawa hashindi. Moto ushakoko, umekuwa mrefu mkubwa. Akaja Ibilisi akafundisha namna ya kumuingiza ndani ya moto. Wakati alipotua alikuwa anasoma, yuko juu angani, anakwenda katika ule moto, akawa ameleta ile hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Sasa ile ni mitume na sisi ndio tunafundishwa, inapokutokea shida rejea kwa Mwenyezi Mungu kwa uradi, kwa Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumuua siku ile, anataka kwenda kuhamia Madina, alisoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, wote hivyo hivyo. Nabii Yusuf alayhi salam alivotiwa kisimani hivyo hivyo kwa uradi huo huo. Nabii Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, alisema hivyo. Kwa hivyo hapa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, la takhafu innaka antal a'la, usiogope wewe ndio mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, tupa fimbo iliyokuwa mkononi mwako wa kulia, talqafu ma sanau, itameza vyote hivyo walivyotengeneza hao wachawi. Innama sanau kaidu sahir, si wengine walivyotengeneza ni mbinu za wachawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, wala hafaulu mchawi namna itakokuwa. Ndugu zanguni, hapa hatusomi Qur'ani au tafsiri maneno mengi au nini, kuifanyia kazi. Dunia sasa hivi mambo haya yamejaa kuliko maji ya kunywa, mambo ya uchawi wote tunajua. Maanake hata sisi tunauswali swala tano, imekuwa imani zetu ndogo. Mtu ana mambo ya ajabu ajabu, nadhani wote tunayaona. Anajenga nyumba ghorofa 6, anakaa mtu huyu. Sasa hiyo nyumba nini? Mambo mengi tunaja kuyataja. Na ile la in ashrakta la yahbatanna amaluka, Mungu kasema ukileta shirki na uchawi ni sikri. Man sahira faqad ashraka, anaufanya uchawi huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile hata ulikuwa na amali za mwaka 100, miaka 100 umeswali zinaharibika zote. Lakini kama umekupata Hii hapa yani Qur'an, hii hapa dawa. Mashekhe tupo, ndugu zangu, tupo hapo, sijasikia bado. Mimi nataka aseme watu hii kwa sababu ni dawa kubwa sana, na hakuna dawa zaidi ya Qur'an. Kwa mtu yote aliyopatwa na aina hii ya ubaya, akisema wala yuflihu sahiru haithu ata wala yuflihu sahirun, unaharibika, unaondoka ule ubaya.